نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى، وقدر فهدى، وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، katika dunia tunayoishi wakati wetu huu, kila mmoja ana kilio chake. Wako baadhi yetu wanalia kwa sababu ya dunia, na wako baadhi yetu wanalia kwa sababu ya dini. Vilio vinavyokithiri kwa dunia, kila mmoja na hali yake, na masaibu yanajulikana yenye kuwaliza watu kuhusu dunia. Yako yaliyokubalika na kisheria mja kulia kwa dunia hiyo, na yako baadhi ya mambo hayakubaliki kisheria mja kuwa analia. Kama vile Saidna Umar alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Bwana Mtume amelala katika mkeka chini ya mti, mwili wake umefanya alama. Saidna Umar akalia, akamwambia, ya Rasulullah, Kisra wa Kaisar wa banati Kisra wa Kaisar yatanaamuna fi ni'amillah wa anta ashrafu khalqillah tanamu ala hasirin. Rum na Fursi, wafalme na watoto wao na watu wao wananeemeka na neema za Allah za kidunia. Wewe mbora wa viumbe unalala katika mkeka unakutoa alama, mkeka mchakavu wa zamani. Omar analia, Bwana Mtume akatabasam akamwambia, ya Omar, ama tarda lahum ad-dunya faniya wa lana al-akhiratu al-baqiya. Huridhiki Omar, wale wana dunia ya kupita, sisi tuna akhira yenye kubaki. Bwana Mtume akimfundisha Saidna Omar kwamba kuna baadhi ya mambo duniani binadamu akiyakosa hayatakiwi yamlize, lakini pia kuna kilio katika dini, kuna kilio katika mambo ya akhira, pengine udhaifu na masaibu yanayowafika Waislamu katika ulimwengu wetu wa sasa, miongoni mwetu yanatuliza hayo, kuona kwa Waislamu wapo katika udhalilifu, kuona kwa Waislamu wanaonewa, kuona kwa Waislamu hawana hadhi, au kuona katika jamii yetu kwamba Uislamu haupewi kipaumbele na watu hawaishi katika maisha hayo. Lakini utangulizi wa haya dawa yake wanavyoni wanasema ni dhanna.
Katika Uislamu neno dhana linazungumzika katika nyanja tatu. Adhannu limekuja kwa Kiarabu na limekuja kwa Kiswahili kwa maana ya dhanna. Kwetu sisi, kwa kuwa jamii imezoea kudhania vibaya, kukitajwa dhanna basi moja kwa moja watu akili zao zinakwenda kwenye dhanna mbaya. Lakini adhannu katika sheria ya Uislamu kuna dhanna katika fikihi ambayo inatofautishwa kati ya shaka na yakini, na dhanna daraja yake ipo juu ya shaka. Yaani unapokuwa na shaka ya jambo uko baina al-ihtimalaini, hujui kwamba hili ni la kweli au la uongo, hujui kwamba hili linajuzu au halijuzu, hapo upo kwenye shaka. Lakini dhanna haina hukumu hii, dhanna inakuwepo juu, inaikaribia yakini. Dhanna tunayotaka kuizungumza sisi hapa ni dhanna katika akida, katika mambo ya tauhid, nayo min samimi tauhid, ni katika silaha nzito sana muumini akiwa nazo ya dhanna hii. Mpaka Allah jalla waala akawa anasema katika suratu Saffat, fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Mola wenu, Mola mlezi wa ulimwengu zote, dhanna zenu kwake zikoje? Ukisoma Qur'ani utaona kuna mazingatio na mafunzo makubwa sana kupitia kwa mitume juu ya kuwa na husnu dhanna billah. Dhanna zao zilizikuwa njema kwa Allah, japo kwamba utangulizi huu unaanza waja kuwa na dhanna njema kwa wenzi wao. Husnu dhanna binnas, wadhania watu kheri na uwape watu udhuru na utafute kila sababu ya kumkatalia ndugu yako. Ukisikia kwake baya au umeliona usema haiwezekani fulani kufanya hivi, au tampa udhuru mwingine. Lakini adhannu billah ni katika daraja zilizokuwa kubwa, min asma taat wa min ajalli alibadat. Ibada ayuha almu'minun, kuna ibada za kiwiliwili, kuna ibada unatumika ulimi tu kumtaja Allah jalla waala, lakini kuna ibada za nyoyo. Katika ibada zilizokuwa kubwa za nyoyo ni kuwa na dhanna njema na Allah jalla waala. Sayyiduna Musa, ukisoma kisa chake utaona kimejaa dhanna njema kwa Mola wake. Tangia anatoka, analelewa katika nyumba ya Firaun, anatoka badala ya kuua na kutafuta sehemu ya kujihifadhi, anamwambia Mola wake, ya Rabbi, kwa chochote utakachonipa mimi nitakuwa mtoshevu. Wakaja mabanati wawili, Saidina Musa akawafuata mabanati wale ala istihya. Wakati kamtumikia muda miaka 10, anarudi, Allah jalla waala anaeleza husnu dhanna ya Saidina Musa, anamwambia watu wake, nisubirini hapa, inni anastu nara, kuna mahali kule nimeona kuna moto, pengine acha nende nirudi bikabasin au ajidu ala nari huda, nitarudi na kijinga cha moto na baridi hii, mukae mupumzike, au ajidu ala nari huda. Wanavyuoni wote akili zao zimeparaganyika, katika moto unapata vipi uongofu? Yuko na watu wake katika safari, usiku, baridi, anasema kuna moto kule, nitauchukua tukae tupate kujikinga kidogo, tupate joto. Lakini anaambia au ajidu ala nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipofika pale Sayyidina Musa akaitwa, inni ana rabbuka fakhlana alaik, Musa, mimi ndo Mola wako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Dhanna njema aliyokuwa nayo Allah jalla waala akamchagua, akawa mtu mkubwa sana mbele ya Allah jalla waala. Hata kama Firaun alikuwa akisema hadha alladhi mahinun wala yakadu yubin, kwa Firauni Sayyidina Musa alikuwa ni mtu Wa kudharaulika tena, wala yakadu yubin, hajui hata kujieleza. Ndio maana kwa Saidina Musa tumepokea dua ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baadhi ya wanavyuoni wa tarehe wanasema alikuwa na kigugumizi, hana ufasaha wa kusema. Akianza na mukaddima huu wa kumwomba Allah amkunjulie kifua chake na ulimi wake una ufasaha, alikuwa akisema sawa sawa. Firauni anathibitisha, anasema hadha alladhi huwa mahinun, huyu Musa tumemlea wenyewe, mahinun wala yakadu yubin, hata kujieleza hawezi. Lakini mbele ya Allah jalla waala, wa kana inda Allahi wajiha, mbele ya Allah alikuwa na nafasi kubwa, ana daraja kubwa sana Saidina Musa, husnu dhanna billah. Mpaka watu wake ameondoka nao Masri kwa amri ya Allah jalla waala, wanamwambia inna lamudrakun, tutashikwa, Firauni na jeshi lake anakuja atatukamata. Akamwambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, minna Allah ataniokoa katika mtihani huu. Saidina Musa hakuwa na imani hii, isipokuwa alikuwa na dhanna njema kwa Mola wake. Na kama kuna sehemu ambazo mja analazimika aambatane nayo husnu dhanna billah wakati wa shida, wakati wa maswaib, wakati anamuomba Allah jalla waala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na Saidina Abubakar katika ghari Thaurin. Saidina Abubakar anamwambia, ya Rasulullah, jamaa akiangalia chini kwenye hili pango atatuona. Mtume na Abubakar, ma dhanna bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhani Abubakar tuko wawili, tuko na Allah. La tahzan inna Allaha maana, usiwe na huzuni, Allah yuko pamoja na sisi. Ya farij alhammi innal hamma munfarijun fabshir bikhairin fa innal farija Allahu. Alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi la taj'azanna fa inna sania Allahu. Fa idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu min kulli laka Allahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati adh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Ayuha almuslimun, katika mambo ya msingi juu ya kuyazingatia katika kudhania ni kuwadhania Waislamu kheri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika hadithi zake nyingi akitufundisha kuwa na dhana kwa Waislamu, bali kuwa na dhana hata kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa Muislamu ndio inakuwa akad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila Muislamu haramu juu ya Muislamu mwenziwe damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake, wa an yudhanna bihi adhannu su. Ni jambo lisilofaa Muislamu kumdhania Muislamu mwenziwe dhanna iliyokuwa mbaya. Ayuha almu'minun, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake ametuhimiza kukaa mbali na sehemu za shubuhat, sehemu ambazo zitasababisha Waislamu wakudhanie vibaya. Tukae mbali nazo sehemu hizo. Na Bwana Mtume aliyafanya haya kwa mafunzo. Siku moja alitoka msikitini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli yake Safia. Ilikuwa wakati wa usiku. Wakatembea, wakafika mahala wakapumzika.
Masahaba wakamuona Bwana Mtume na mwanamke, lakini hawakujua kama ni mkewe Safia. Walikuwa wawili wakapita mbio. Bwana Mtume akamwambia, ala rislikuma, mbona spidi yenu imeongezeka ya kupita badala ya kuniona hapa? Mtume akamwambia, innaha Safiyatun zawjati, huyu ni Safia mke wangu jamani. Akamwambia Rasulullah, mpaka wewe tutakudhania hivyo? Akamwambia la, inna shaitana yajra ala ibni adam majra dam, shetani hupita kwa mwanadamu katika mishipa ya damu. Kwa hiyo nikikuacheni katika hali hii mtanidhania mtakavyonidhania. Mtume akamwambia maswahaba hali hiyo. Kwa hiyo waumini wanatakiwa waogope kukaa katika sehemu au kufanya au kusema jambo lolote lile ambalo litakuwa linaleta shubuhat, Waislamu wenzake watakuwa wanamdhania vibaya. Na katika jambo ambalo mu'min anatakiwa aambatane nalo katika maisha yake na amuombe Allah amhitamishe kwa hilo, dhanna njema. Abdullah ibn Mas'ud wakati yupo katika sakaratul maut, akiwaambia watu wake na akimkhutubia Mola wake, ya Rabbi inni kuntu akhafuk, ya Rabbi nilikuwa nikikuogopa sana duniani, fa ana liyawma arjuk, leo naondoka hapa na dhanna njema na wewe, nataraji inshallah nitayakuta mazuri na mema. Na Allah jalla wa ala anasema, ana inda dhanni abdi bi falyadhun bima yasha. Allah jalla wa ala yupo katika dhanna za mja, basi amdhanie mja Allah vile atakavyo. Mpaka Allah jalla wa ala akasema, akinitaja mja huyu katika nafsi yake, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Fa in dhakarani fi mala'in, akinitaja katika mkusanyiko wa watu, na mimi nitamtaja katika mkusanyiko uliokuwa wa kheri wa bora kuliko mkusanyiko wake. Akinijia mimi hali ya kuwa anatembea, ataituhu harwala, nitamfuata mbio. Hakuna mahala pa kukimbilia wala hakuna mahala pa mja kuweka dhanna zake za kheri na zilizokuwa nzuri isipokuwa kumdhani Allah jalla wa ala. Ibadallah, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ash-shafi' al mushaffa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. وارض الله عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا الحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في زنجبار وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا وهاب يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.